Tujue leo enda ukatafute,
Na umekataa kunipatia. Umekataa kunipatia dem.
ndio hao wamefurura.
Hey, mbona unaenda?
Huu ni mmoja wote, enda ukokota ile utataka kuokota.
Mbona unaenda? Sambaratishe moyo.
Zote ziko hapo zinafanana.
Aikapenda eh.
Kamwe nginya chiwawa.
Mnajua OJ alikuanga na favor kuliko kila mtu. Alikuwa na act hiyo Tahidi High. OJ alikuanga life of the party. Mnakumbuka tukiona Tahidi High, OJ alikuanga life of the party. Like Tahidi High ilikuwa ikianza, kila mtu alikuwa anataka kuona OJ. Abel Mutua hata watu hawakuwa na hata feel walikuanga chini ya OJ. OJ was the life of the party. Naget kila mtu tu, hey, Tahidi imeanza, unakimbilia kwa nani? OJ. Hiyo hivyo ndo ilikuwa OJ. Hey, OJ alikuwa anabamba watu, we kuona watu. Jua. Ndio unajua kuna vitu zingine nishasikia, shetani anaendeanga watu wako na talent. But pia mi naamini kitu moja apart from hiyo, naamini life ni choices. Na ni funny because mu sema kitu moja hapa, nasemaga wasanii na wakujanga nawambia huyu msanii anatumia drugs vibaya. Kila saa mu kuja nasemaga hizo vitu, huyu msanii punguza drugs, punguza pombe. Mu sema hii kitu sana na Wakadinali. Wakadinali wanatumia sana sana, lakini naonekanaga mtiaji hapo tu ndo sielewi vile naonekanaga mtiaji. Na tukikaa hivi tuangalie, kuna watu wengi sana tukisema tuangalie kama example, ni watu wameenda hiyo njia na vitu hazija work out. Sasa nakaanga hivi najiuliza, mi ni mtiaji aje? Kuna ukisoma Bible, ule king alipata dream, lakini hakuwa anaweza kuelewa hiyo dream. But king akaita watu wengi sana, akauliza huyu, niambieni dream inasemaje? Watu wengi king aliita, kila mtu akashindwa kuambia king what the dream ilikuwa inamaanisha. But mnakumbuka kuna mtu alikuanga prison na Joseph. Nakumbuka hiyo story ya Joseph. Mmoja akamwambia, Joseph aliambia mmoja, wewe utamadwa na wewe utarudishwa kufanyia kazi king. Mimi nimesoma Biblia. So huyu mtu akaenda akaambia king, kuna mtu tukiwa jela tulipata dream na tukaenda tukamwambia, na akaniambia mimi ndarudishwa kwa job yangu, na akasema huyu mwingine atakuwa hanged. And exactly hivyo ndo kitu ilifanyika. So king akasemaje, nitieni huyo jamaa. Na Joseph akaitwa mbele ya king. King akaambia Joseph dream yake. Joseph akamwambia, God ananiambia kutakuwa na miaka 5 ya plenty na miaka 5 ya kukosa. So hii miaka 5 ya plenty inafaa tu store. Ndio hiyo miaka 5 ya kukosa ikifika, sisi tukuwe na food. And king akaambia Joseph, wewe ndio utasimamia hiyo job. So you guys just imagine if king Angeambia Joseph, we ni mtiaji because unasema kitu ile itafanyika kwa future na mi sitaki kusikia hiyo, na atume Joseph kwa prison. Of course God angepata njia ingine ya kutoa Joseph kwa prison because God, mambo ya God, God akisema hii ndio inafanyika, hii ndio inafanyika, hakuna mtu anaweza go against it. So na imagine, mi nawaambiaga hii kitu ni mbaya, and you guys bado mnabishana na mimi. So hiyo wakati tukionaga Tahidi High, hakuna hawa watu wote sahii wana act, Phil, Njugush, hawa watu wote wako kwa industry ya film, hakuna ule alikuwa anaweza kufikia OJ, hakuna. I'm glad kuna time nilipata chance ya kumeet OJ. Hiyo kitambo kitambo nilikuanga kwa bash ingine hapo, OJ akakam mtu sherehe, ma drinks drinks nini, inakuanga fun till catch up na wewe. Mi huambia tei, hakuna mtu ashai master tei. Sasa hiyo OJ alikuanga juu na OJ alikuwa anakunywa sana, alikuwa anakunywa sherehe starehe. But niambieni vile Abel Mutua, Phil, hawa watu wote walikuanga Tahidi High. Kale kasichana kanaitwa Sara walikuja wakapita OJ. Get. Hawa watu walipita OJ kwa nini? Of course kuna venye hawa wasee walikuwa na discipline fulani, OJ hana hiyo discipline. Ama hawa watu, hata nisiseme discipline, hawa watu wakuweka akili yao kwa starehe zingine zile hazi make sense. Because kusema ukweli, kama kuna mtu ule watu wa Phil TV, Phil amepatia chance ni OJ. OJ najua amejaribu kusaidiwa sana, ameitiwa hizo magigs, but OJ tu alipenda pombe sana. Ni aibu. OJ ndo alikuanga na favor which OJ angeconcentrate tu ajue nini anataka kwa maisha. OJ sahii angekuwa mbali sana kushinda hata Phil na Abel. Because kitu ile OJ ako nayo, unajua kuna wale watu mua show wako na favor, hawafai kuforce. Mlango tu zinafunguliwa wakiwa mlango zinafunguliwa. Na kuna wale watu lazima wajipush. Example poa ni ya Wizkid ako na favor. Burna Boy anajisukuma. Unaona hizo ni vitu mbili tofauti. Wizkid ako na favor, yani tu mlango, yani mziki, collabos anapata, yani ako na favor na wasanii wa US ndo hata yashinde Grammy. Burna Boy ni mtu amejipush. But unaona Wizkid alijua ako na favor, watu wanampenda tu hivyo because Burna Boy amejibrand, amejisukuma. Angekuwa amelala hivi, angekuwa Wizkid. But OJ yalikaa hivi akaona ile kitu hapa mimi napenda. Yani OJ alipenda pombe kushinda maendeleo. It is very sad. Very, very sad. Kupenda pombe kushinda maendeleo. Na mimi ulijiuliza kitu moja, unajua ungekuwa unakunywa unapata powers. Mimi ningekuwa mlevi daily kwa hii hapa nikiongea kwa kamera. Every day ningekuwa nakunywa every day because napata powers. Ingekuwa unakunywa unaishi unaongezewa miaka 10, ningekuwa nakunywa daily. But pombe ni kitu inakurudisha nyuma. Because nimeangalia video ya OJ, niko like what? Huu ni OJ yani ni sad. Alafu unajua kuna zile club, hii ni Wines and Spirit, hata si club, ni Wines and Spirit. Ukiangalia udem OJ anabishana naye, kusema tu ukweli, nimeangalia hiyo sura ya huyo dem, hey, ni mdem ude. Unajua pombe inafanyanga maini hadi unanona uso. Udem yani sura yake ni ngumu kueleza anakaa nini. Na huyo ndo mtu yani OJ akili yake imefika pale anabishana naye. Yani ukiangalia club, alafu unajua hata mkiangalia kwa hizi Wines and Spirit, kuna ile saa watu huenda kwa Wines and Spirit, but kuna Ile time ukienda kwa Incense Spirit unaonaga ina bamba, watu wamekaa like kuna mood. Na kuna saa ile ukiendanga kwa Incense Spirit unajua hii ni ya walevi peke yake, saa hii ni time ya walevi. Hii ukiangalia hii time OJ ako huku, hii ni time tu ya walevi, watu wana focus. OJ ni mtu anaitwa hadi Chiwawa, OJ ni mtu alishindwa hadi kukaa Nairobi akaenda kuwekwa. Yaani ni sad. Ni sad. OJ alishindwa kukaa Nairobi, ako wamewekwa. Nairobi anakujanga mara moja moja. But mimi siwezi sikilia OJ huruma. Mimi siwezi sikilia OJ huruma because OJ ndo amechagua. OJ amechagua hiyo maisha. OJ ako na everything kwa mkono yake ile watu wanajua ni brand. Kitu OJ anafaa kufanya ni ku make decision kuacha pombe. Ako na everything kwa mkono yake ya kumfanya asimame akuwe OJ, lakini anachagua pombe. Sasa nyinyi mtu unajua OJ si mtu ati ana namba ya Abel, ana namba, lakini sometimes inakuwa ngumu kusaidia mtu kama OJ because hata ukiinvest time yako kwake atumsaidie ati hapana, ni mtu tu bado utaona atakuja bado akiwa mlevi. So I make sense. This guy manze, OJ alikuwa na chance ya kuwa big Kenya, alikuwa na favor but kamnyweso. Na mnajua hizi video OJ ya kwanza nimeona, I think hii ndo imetrend. Nimeshaona video za OJ kadhaa. Ukiangalia ushaona hivi tu ile hata mtu hajaongea kwa video, lakini ukimwangalia lips, macho, yani this guy is totally lost. Juu ya pombe ndio mimi nashangaa, naambia vijana, at the end of the day, kwa mazishi ya OJ, fikirieni hiyo kitu kama kijana, we ni kijana, especially kama we ni kijana, hebu fikiria kwa mazishi yako siku ile utadedi, watu watasema nini? Cause OJ, alafu hakuna kifo mbaya kama kukufa na pombe. Ati umekufa nini imekuua? Pombe. Hapana, hapana. So wacheni OJ apambane na maisha yake, wacha aende chini hata zaidi ya hii, because kuna wale watu wana choose. Hii life haikuangi rahisi. Hata mimi nimekaa hapa every day na make decisions hard kwa life yangu. Hata wewe unawatch video una making decisions ile hautaki kumake decision, lakini lazima umake juu unaishi na wewe ni mwanaume na lazima umake hiyo decision, because usipomake hiyo decision vitu zitafanyika na vitu zitafanyika vipoa. So si ati life ni soft, ati OJ, ati life ni soft kwa sisi wengine. Hapana, life ni hard kwa kila mtu. Najua ni OJ amekataa kuwa hard, ametaka kuwa soft. Angalia huyu dem nabishana na OJ. Unajua kuna pia wale mademu unapatanga kwa Incense Spirit, ukiangalia hivi sura yao, wanakaa kiPDG yani kidogo kidogo, lakini ukiangalia huyu dem, ukiangalia huyu dem unaangalia tu anakaaje, unaona hii unajua si class ya OJ, lakini OJ ametaka yakwe class ya huyo dem. Unajua hata hizo vitu zinasemwa hapo ati OJ anaitisha dem, hizo vitu mimi hata yani niliangalia tu video nikasema, aka jamaa kanakuanga mlevi. Na huyu jamaa amechoose. OJ amechagua kwa mlevi, si ati mtu ati OJ ai adu. OJ hiyo ni kitu yake, hiyo ndo hivyo ndo anapenda. OJ anapenda hivyo. Ni mtu amepatiwa machance mingi sana huku. OJ si mtu ati hajapatiwa chance. Hizi ni vitu mimi najua. OJ si mtu ati hajapatiwa chance. OJ amepatiwa chance mingi lakini akachagua pombe. OJ amepata chance mingi za kureform, arudi back in track, lakini akachagua pombe. Hiyo ni kitu yeye amechagua. So acheni jamaa adidimia kunywe hadi aende, hadi ile siku ataamua kuchange. Because kitu ingine hata Wakenya ati mimi ati oh, ati watu wasikilie. Mnasikilia mtu amechagua kuwa mlevi, mtu mzima. Unajua kuna decisions zingine kama mwanaume unafaa kumake kuseme mimi hii hailiwaki. Na unaona pale OJ ashafika.
OJ is smart enough kujua tei ndo imemweka hapo. Najua OJ is smart enough to know that. Smart. Lakini anakataa. Ana live in denial. So, naangalia hii video, kalewa ni aje, nasikia hata kumgotea. Unakunywa, endelea kukunywa, waste your life. Lazima ifike mahali mimi nawaambia tuambie watu ukweli. Hii mambo ya kuhide around the bush ati tunataka kudeal na vitu hivi kifedule fedule, hiyo tufike mahali tuachane nayo. Tusimameni na ukweli. Tusimameni na ukweli tafadhali. Kama mtu anafanya blunder tumwambie ukweli, bro, hapa ufanyi vizuri na hii mambo haitakuendea vizuri. And that is OJ. OJ anafanya vibaya sana. Lakini yeye ndo amekubali. Kuna wakati OJ tena alilewa, akarudi akakuwa vizuri tena kidogo. After hapo akakuwa vizuri 2 days, 1 day 0 minute akarudi.